Haleluya, watu wa Mungu. Naitwa Mhubiri Mngoni. Tunaendelea na mafundisho yetu ya neno la Mungu. Ni kipindi kinachoitwa Ijue Kweli katika Biblia. Ndugu zangu, nyakati tulizo nazo tunatakiwa kuijua kweli ya Mungu katika Biblia. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, asante kwa kibali hiki kwa kwenda kuzungumza na watu wako katika maneno yako. Ingawa dakika ni chache, naamini Mungu utawabariki. Utakapowabariki hao, unibariki na mimi. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amina, watu wa Mungu. Tunaendelea na vipindi vyetu vya kila siku. Ninashukuru wale wanaolike na wale wanaotazama, lakini ni vema ukalike nijue kwamba nawe unabarikiwa na kipindi hichi au na mafundisho haya. Leo nataka nizungumze habari ya unabii wa kweli. Habari ya unabii wa kweli. Maana nyakati tulizo nazo, maana kila mtu anajiita nabii. Kila mtu anajiita nabii. Sasa leo nataka nizungumze habari ya unabii wa kweli. Ni vema tukajua unabii wa kweli ni upi na unabii wa uongo ni upi. Sasa katika waraka wetu wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza tutasoma mistari miwili tu. Tutaangalia juu ya unabii wa kweli. Tukianza ule mstari wa 20 ambao unasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amina, watu wa Mungu. Kwa mistari hii michache tu ukitazama hapa utajua kile ninachozungumza juu ya unabii wa kweli ambao Mungu anakataa. Anasema hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendao mtu fulani tu. Unaona bwana Mungu anapokataa. Bali anasema yale yote yaliyonenwa na wanadamu yalitoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Sasa kama waliongozwa na Roho, jambo la kujiuliza, je, hao manabii katika kuongozwa na Roho waliongozwa katika vitu? Mungu aliwaelekeza kwamba mkichukua maji mkiwapa washirika wenu watapata uzima, ama mkichukua mafuta mkiwapa washirika wenu watapata uzima. Ni hilo? Si hilo. Roho anapokuongoza atakuongoza katika kweli ya Mungu. Hata tukisoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 ukianzia mstari wa 23 na 24 pale Yesu anakutana na mwanamke Msamaria anachota maji. Yesu anamwomba maji. Yule mwanamke Msamaria anasema, haujui ya kuwa Wayahudi na Wasamaria hawachangamani, imekuwaje wewe Mwisraeli kuniomba mimi maji? Yesu anamwambia, ungetaka mimi nikupatie maji usingepata kiu kamwe. Unaona, huyu mwanamke Msamaria anaishi katika desturi ya kwamba Wayahudi na Wasamaria hawachangamani. Kwa hiyo anamkataa hata Yesu kumpatia maji kwa sababu ya Yahudi. Ndivyo inavyokuwa hata sasa. Leo tumekuwa na manabii wengi, kila mmoja anaibuka na ufunuo wake. Huu ni unabii wa uongo unaoendelea sasa. Unabii unaoendelea sasa hakuna utofauti na ule uganga wa kienyeji. Hakuna utofauti na wale wanaopiga ramli. Hakuna utofauti. Sisemi haya kwa hukumu. Kila mmoja atahukumiwa kwa hukumu yake mwenyewe, kwa matendo yake mwenyewe. Ila lazima tuseme kweli ya Mungu. Kuna watu wanamtamani Mungu, lakini kuna watu wamejiita wenyewe, si Mungu aliyewaita. Ndipo utapojua utofauti kati ya unabii wa kweli na unabii wa uongo. Sasa hivi wimbi kubwa linaloendelea sasa hivi ni manabii wa uongo. Na ukiangalia zaidi, kama utaongozwa na Roho, utaona kwa undani kabisa. Utaona kwa undani. Kila dhehebu lina mahali pake pa kwenda kuhiji kila mwaka, kila mwaka.
Wana mahali pao. Wale ambao hawana mahali pa kwenda kuhiji bado wanatengeneza mahali pa kwenda kuhiji. Watamuenzi huyo askofu wao, watamuenzi kiongozi wao, watakusanyika hapo, watatoka madhehebu mengine. Sasa hizi Mungu desturi hizi alizikataa. Ni miungu, kuabudu miungu. Sasa hivi tunaabudu miungu, tunaabudu miungu ndugu zangu. Unapokwenda hija kila mwaka mahali, wakati Yesu anamkataa huyu mwanamke Msamaria kwamba anasema saa ipo na inakuja, hakuna mtu atakayeabudu katika mlima ule au mtu atakayeenda kule Yerusalemu. Maana hawa Wasamaria walikuwa wanaabudu katika milima na Wayahudi walikuwa wanaabudu katika hema lililotengenezwa na Sulemani. Lakini anasema saa ipo na inakuja, waabudu Bwana wataabudu katika roho na kweli. Roho na kweli, manake huyu alitabiriwa tangia siku nyingi za nyuma. Huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo alitabiriwa atakuja. Ndipo sasa kabla Yesu hajasulubiwa na kufufuka, anakutana na huyu mwanamke Msamaria, anamwambia saa ipo, wamwabudu Bwana ataabudu katika roho na kweli. Hakuna mtu atakayeabudu katika mlima huu au ataenda kuabudu katika Yerusalemu, lile sinagogi lililojengwa na Sulemani. Unaona? Kama ukiona dhehebu kila mwaka kuna mahali wanaenda kuhiji, jua wazi hii ni miungu, hakuna roho hapo. Hakuna roho. Huu ni unabii wa uongo na watatabiriwa. Wengi watatabiriwa, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Hakuna ndugu zangu. Nataka niwaambie ijue kweli. Ndio maana hata ukirejelea mstari wa 16 huyu Petro anawaambia kwamba, anawaambia maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Umeona? Petro anazidi kuwatia moyo, anasema waliona wenyewe, si kwa hadithi zilizotungwa kwa werevu. Umeona bwana? Hawa ni mitume, walimshuhudia Kristo, waliona mambo mengi juu ya kifo cha Yesu Kristo, kufufuka kwake, matendo yake waliona. Kwa hiyo mitume walikuwa sahihi na hawakuongozwa kwa akili zao wenyewe, bali waliongozwa kwa kile walichokiona kwa Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu anamtumia Mungu na ndiye mwana wa Mungu aliyemwona Mungu huyu. Ndugu zangu, kimbieni, kimbieni kabisa waganga wa kienyeji. Kama unafikiri kwamba maji yanakuponya, kama unafikiri keki inakuponya, mafuta yanakuponya, jua wazi umeshapotea njia zamani. Mungu anataka moyo wako uwe safi na umtumainie yeye. Usitazame haya ya chini, tazama yaliyo juu. Hata kama ukapata maji utakufa tu. Yesu alifufua watu walilala makaburini, walizikwa miaka mingi, aliwafufua na wakarudi wakaendelea na maisha, lakini walikufa na hatunao tena. Sembusi wewe kuuma kidogo kwa mguu tu yeye yeye yeye, kwa mguu kidogo tu yeye yeye, unaenda jamani, lazima huu mwili dhaifu. Yesu anasema kwamba roho hii razi, lakini mwili huu dhaifu. Kwa nini usisimame hapo kwamba mwili dhaifu? Tazama roho. Ai, ndugu zangu, tuijue kweli, tuijue kweli. Nami naitwa Mhubiri Mngoni, nitasimama katika kweli ya Mungu na muendelee kufuatilia na mtabariki.